Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Feisal Salum ama kwa jina maarufu Feitoto, skendo bado zinaonekana kumwandama na hata yeye mwenyewe anajiita Zanzibar Finest, au sio? Sasa kilichotokea ni kwamba maeneo ya Msimbazi inaelezwa kwamba usajili huu utakuwa ni wa kibabe zaidi na wanataka kupindua meza, kwa sababu ukiangalia kwa nafasi iliyopo Simba sasa hivi inashika namba 1 katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa inaelezwa kwamba ili kuongezea nguvu kikosi hicho inahitaji nafasi ya mchezaji mmoja ambaye kiukweli angeweza kuisaidia timu hiyo kuweza kufanya vizuri, lakini lengo la msimu huu ni kuweza kuchukua ubingwa. Sasa ukiangalia kwa upande wa Simba inasemekana kwamba wameshaanza harakati zao na tayari Feisal yuko mbioni kutua pale Msimbazi Simba kwa ajili ya kuweza kuhudumia matajiri hao wa Kariakoo. Inaelezwa kwamba kitendo cha Feisal kuhama Azam na kuelekea Simba inasemekana kwamba ni baada tu ya kuweza kutoka Yanga kuelekea Azam, lakini ilikuwa ni danganya toto. Sasa hivi ni kwamba ni ubaya ubwela. Ile kauli ubaya ubwela maana yake ni kwamba ni kama anajaribu kuweza kuadhibu vilivyo waajiri wake wa zamani Yanga. Maana yake kama atakuwa Simba basi atakapokutana na Yanga basi atalipiza kisasi, na inasemekana kwamba ilishindikana zaidi kubaki Yanga kutokana na mgogoro wake na viongozi. Sasa ndio maana akaamua kuelekea kule Azam, lakini pia Simba ameweza kuweka mshahara mnono mezani na nadhani Azam na wenyewe pia wameongeza dau. Kwa hiyo inasemekana kwamba kama Simba utafikisha dau hilo, basi Azam wako tayari kumwachia mchezaji huyo na kuweza kuitumikia klabu ya Simba. Dondosha mwanako kisha na subscribe.